Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtu wa kawaida kwa akili tu ya kawaida, nyinyi wanahabari na sisi wanachama wa DNC, anakwenda kuwekeza mwekezaji anakwenda kuwekeza, anawekeza duniani kote, akawekeza Zanzibar, anapeleka makontena wapi? Lakini anawekeza Dar es Salaam kwa sababu ukiwekeza Dar es Salaam umewekeza karibu nchi 8, 10 za Afrika. Dar es Salaam ni mlango wa nchi za Afrika. Lakini kwa sababu watu hatujielewi, tunaleta ukabila, tunaleta ubaguzi katika mambo ya msingi, Uzanzibari na Uzanzibara. Hautaishi hapo. Ni kama vile mtu na mwanaume mwenye wake wawili, bi mkubwa, hata ukisema wewe mwanaume ukalale siku 5, kwa bi mdogo ukalale siku 1, lakini anaweza bi mkubwa, kwani wewe ni kwa mkeo? Nimekuja na kupenda wewe mama. Hii ni faida kwa Tanzania bara. Uwekezaji huu unakwenda kutupatia faida karibu nchi 8 za Afrika. Kwa hiyo lazima tuimarishe bandari ya Dar es Salaam ili iweze kukidhi mahitaji ya kuhudumia nchi 8 za Afrika. Leo nchi 8 za Afrika karibu zimepunguza kuwekeza au kupitisha mizigo yao katika bandari ya Dar es Salaam ama katika bandari za Tanzania kwa sababu hakuna huduma stahiki. Leo hili tunalitengenezea hoja ya kibaguzi. Hapana. Hapana, Watanzania, tusigawane kwa hoja za kipuuzi. Mwalimu Nyerere alisema, ukizoea kula nyama ya mtu utakula. Leo tutagawana kwa Uzanzibari na Uzanzibara, lakini kesho tutagawana kwa Uchaga na Ugogo, wao Wagogo, sisi Wachaga. Hili ni jambo halistahili katika nchi yetu, na yoyote anayeanzisha hoja za namna hii, huyu mtu hana mustakabali mzuri katika taifa letu. Hatutakii mema kabisa. Ndugu wanahabari, kufuatia hoja kinzani zinazojitokeza, DNC Foundation inapenda kuipongeza serikali, hususan Waziri Mkuu na Mwanasheria Mkuu wa serikali kwa kutoa elimu na ufafanuzi kuhusu hoja ambazo zina utata. Mathalan, serikali imefafanua wazi kwamba kwa mujibu wa mkataba husika hakuna bandari iliyouzwa na wala serikali haina mpango wa kuuza bandari. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeridhia makubaliano ya ushirikiano na sio mkataba wa shughuli za utekelezaji, na mpaka sasa hakuna mkataba uliosainiwa baina ya Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA na kampuni ya DP World. Pia serikali imefafanua wazi kwamba ukomo wa muda wa mkataba utawekwa kwenye mikataba ya miradi katika hatua zinazofuata. Sawa, liwe tatizo lisiwe tatizo, lakini tunapataje fursa ya kwenda kuleta taharuki kwa wananchi? Tuingie barabarani, nchi imeuzwa, tuandamane. Never. Unawatangazia wananchi kwenye vyombo vya habari, una taasisi yako, hamjakaa na taasisi yako, mkalipeleka kwenye taasisi yako, mkalijadili, mkalitolea maamuzi.
Kiongozi unapata fursa ya kwenda kuita vyombo vya habari, nitangazieni maandamano. Unakaa kwenye Twitter, WhatsApp, unaita maandamano. Ni maandamano ya gani hayo? Haya yatakuwa maandamano ya vurugu, si maandamano ambayo yanakwenda wewe kupinga hoja fulani. Lakini ungekuwa umejipanga ukalipeleka jambo lile kwenye taasisi yako, mkalijadili na wanachama wenzako, ukajua kwamba tunaokwenda kuandamana ni wanachama kadhaa, una mtaji wa wanachama wako, yes. Lakini wewe kwa sababu ya mamlaka yako, ni kiongozi mkubwa, unatangaza, unajua nani atakayekwenda, nani atakuwa na nia ipi, kwamba huyu ana nia kuandamana kwa ajili ya kupinga au huyu ana nia kuleta vurugu. Unakwenda kuwakamata watu usiowajua, si jambo zuri. Tuwe na strategic tunapoliendea jambo lolote, tulipange, tulipeleke kwa wenzetu, tujadiliane. Usitutangazie halafu wengine kwa umbumbumbu wetu mnakwenda kututoa sadaka, tunaenda kuumia, kupata matatizo aina yote bila kujifahamu. DNC Foundation inapenda kuwaasa wadau wote kwamba wakati tukiendelea na majadiliano haya, hatuna budi kufuatilia ufafanuzi ambao umekuwa ukitolewa na serikali kufuatia hoja mbalimbali kinzani. Elimu hii inayotolewa na serikali itaendelea kuweka msingi wa kujenga hoja ya pamoja ili kufikia mwafaka kama taifa, nini kiboreshwe katika uwekezaji huu. Upotoshaji huo kutoka kwa baadhi ya watu wachache, tena wengine waliowahi kushika nyadhifa za
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.